Bana, usinichanganye. Nani huyu nani huyu Bwalya. Unaona bana. Namba 9 anacheza mzee wa kazi huyu captain. Unaona bana. Namba 11, unaona bana. Namba 11.
Sawa. Asante sana Pasco, haya ndiyo ambayo yanajiri hapa Mwanza kwa takribani juma moja hivi sasa. Utani kama huu katika maeneo yote ukipita ni maneno ya vijembe kama hivi unavyosikia. Labda kwa kumalizia tu, kabla sijarudisha kipaza sauti kwako, tuwasikie watu wa Yanga na tuwasikie watu wa Simba. Hebu Yanga tusikie kelele zenu kwanza, mnashangiliaje?
Yanga moja.
Yanga moja. Tunapiga mpira. Twende kwa Simba, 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 tuwasikie Simba. Asante sana, asante sana Pasco, bila shaka umewasikia hizi ndio amsha za Mwanza kama nilivyokuambia hapo Mwanza.
Naam, naam. Shukran sana Innocent Alois, tumekupata vizuri sana kutoka hapo jijini Mwanza, na alomalizia pale kuongea alikuwa ni Bwana Pascal Magere. Ningeshangaa sana kwenye umati wote ule hamna mtu anaitwa Pascal, ningeshangaa sana, lakini Bwana Pascal ndo ametutajia kikosi cha mwisho hapo. Kuna majina magumu magumu kuyapata, yani kama Ramadhani Ngoda hivi, Baraka Mpenja, Shimuibu, huwezi kuyapata kwa watu wengi, watu wachache wachache, lakini Pascal unajua ndo majina ambayo yenyewe popote unapokwenda basi yanakuwa vizuri sana. Inaonekana mashabiki wengi wa Simba wanatabiri kuanzia 3 mpaka 5, wa Yanga ni 1 mpaka 2. Kwa nini?
Ukiona hivyo ni kubahatisha. Yaani ule ushindi ukiwa kiduchu ni kubahatisha. Umeona kule walipo Philbert Kabago yule yuko Mwanza.
Ndio.
Amekusanya watu unaona, lakini Yanga wanaogopa na kukudhihirishia hilo. Huyu kesho ukimtafuta hatakuja na jezi kwa sababu anaogopa kurudi. Wasiwasi umewajaa. Wanajua timu yao yani ushindi wao ni mdogo.
Kwa nini nyinyi mnatabiri magoli machache? 1 2, 1 2. Wenzao wanatabiri mpaka 6.
Hapana. Sisi tunatabiri goli moja, goli mbili, ndio goli zetu ambazo tayari tumeshaziandaa kwamba ni kumpiga goli mbili na pointi tatu basi.
Bana, neno lako la kuambia mashabiki wenzako wa Simba kuelekea kesho pengine, kwa sababu muda kidogo umetupa mkono.
Kesho mashabiki wote wa Simba tujaze, tukajaze mpaka kule kwao. Mechi ipo kwao, tukajaze mpaka kwao. Hao jamaa washaanza kuogopa. Huko Mwanza unawaona wako watatu, huku jamaa kakimbia na jezi, na kesho watakuwa wachache zaidi, wataangalia nyumbani. Kama kesho watakuwa Baraka Mpenja, watamsikilizia nyumbani, hawatakuja uwanjani. Kwa hiyo kesho wana Simba wote tuna nani, tukampige Yanga.
Haya, huyo ni Bwana Abdalla Muhomba, mzaramu wa Simba. Bwana James kasema, hebu sema jambo kwa ajili ya wanayanga, waambie kabisa.
Mimi wanayanga nawaambia wafurike. Nadhani umeshaona wa Dodoma wamekwambia kuna kosta zaidi ya 6 au 7 zinaenda Dar es Salaam kushuhudia kipigo Simba atakavyokipata. Naomba wanayanga wote wajae kwa Mkapa pale. Waje wachukue pointi 3 na goli 2. Ndio zipo. Wasio na hofu kama miaka ya nyuma ambayo timu ilikuwa ya kuungaunga. Hii sio ya kuungaunga.
Okay. Bwana nikushukuru sana bwana.
Asante.
Kesho vae jezi bwana.
Jezi zipo.
Nikikupigia kesho upokee baada ya mechi.
Nashukuru, nashukuru.
Bwana wewe nitakutafuta.
Naomba nimpe neno la mwisho.
La mwisho.
Mzalamu anasemaje? Dikupatile Odina muombezi. Litakalomfika kesho huyo hakuna wa kumuombea.